Ni eneo ambayo Mnyarwanda alikuwa ameshaimaîtriser kwa Kifaransa wanasema, lakini kwa sasa tuliweza kuwapika na kuweza kuondosha ile maeneo yote ambao walikuwa wameshashikilia pale. Kuna redio Minembwe, kuna redio ambayo ilikuwa imesha kuwa kama vile ya Wanyarwanda. Redio moja inaitwa Redio Tuungane Minembwe. Ile redio Tuungane ilikuwa ni redio wa MONUSCO. Baada ya wa MONUSCO kutoka pale Minembwe, wakaiachia ile redio Wanyarwanda, iliwasaidia kuma kampani, hata kuma destabilisation ya hali ya mji wa Minembwe ilichangia sana. Lakini vituo hivi vyote tayari vimeshafungwa, vinadhibitiwa na watoto wetu wazalendo. Uwanja wa ndege tayari uko mikono yetu ya sisi wazalendo. So, hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukasema ni ngumu na ambayo hatujaikamata. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Kuna masomo ambayo yanaitwa Hepe Minembwe, yote tayari imeshadhibitiwa, iko mikononi mwa askari wetu wa FARDC IBU pamoja na watoto wetu wazalendo. Ukweli ni kwamba kuna msako ambao bado unaandaliwa. Tutafanya msako ambayo itakwenda kufanyika kila mahali, kila njia tutaingia mle ndani, tutasaka, na kwa sababu kuna maeneo ambayo walienda wanaficha bunduki, mabunduki walitupa magwanda zao za kijeshi, yani mateni walizitupa na kwenda na ficha masilaha, na wengine walizikimbiana na kuzificha manyumbani mwao. Kwa hiyo inabidi kutafanyika msako, lakini kuna tahadhari ambayo tunakwenda kutoa. Kuna taarifa moja ambayo Wanyamulenge walitoa kwenye grupu zao, lakini pia kwenye TV yao ambayo inaitwa Mlenge 5 sur 5, huwa inapitisha taarifa zao sana, kusema kuwa wazalendo na FARDC wanataka kuleta masakre Minembwe kwa Wanyamulenge. Hapana, Wanyamulenge ambao ni raia hawashikwi wala hawafanyiwi chochote. Yule yeyote ambaye anashika silaha ndiye ambaye anawindwa na anakamata. Sisi wazalendo wala jeshi la FARDC halina pale juu ya kuua raia, hapana. Hatuko pale juu ya kuua raia. Yule yote ambaye ni raia awe wa Kinyamulenge, sisi hatuna pale juu ya kumwangamiza. Sisi tuko pale juu ya kuangamiza yule yote ambaye anashika silaha, anaenda kinyume na government yetu ya nchi, ule ndio tunafatana naye. Kwa hiyo tunakanusha ile neno ambayo waliitoa na kutangaza kusema kutangaza kwa opinion internationale ya kuwa opinion internationale wasemee wanataka kufanyiziwa na genocide ya pili. Hiyo tunakanusha, tunasema kuwa ni uongo na hakuna mahali kokote ambao mzalendo wala jeshi ya FARDC imeshaua raia yoyote yule, kwa sababu mji wa Minembwe muko kabila nyingi, muko wa Mushi, muko wa Fuliru, muko wa Nyamulenge, muko kabila nyingi ziko mule, hata Wabembe kuna wamoja ambao wako mule ndani, sababu ni centre. Kwa hiyo tunakanusha ile neno na kusema hiyo ni uongo, ni uongo, ni uongo kabisa. Lakini hiyo ndio sababu kuu ambayo inasababisha meeting haiyafanyiwa, sababu bado vita inaendelea kusonga mbele, na huenda meeting ikifanyiwa inaweza ikakuwa kama ni adui anaweza akatumikisha ile mbinu kuangamiza raia, alafu sisi ndio tukalaumiwa. Kwa hiyo tunakataa, tunafanya kwanza msako. Baada ya msako kufanyika mahali kokote pale mji wote wa Minembwe, pale ndiko tutainstalle viongozi ambao watasimamia ile eneo. Tutainstalle viongozi ambao watasimamia ile eneo, kwa sababu ni eneo ambayo Wanyarwanda, Wanyamulenge walikuwa wameshajiwekea machifu wao, viongozi wao walikuwa wameshathibiti sana ile mji.
Na waliotoka Rwanda hao kwa kuogopa kwamba tukijichanganya humu, hatuna baba zetu humu, hatuna mama zetu humu, tutakamatwa. Kwa maana hawa wa hapa Minembwe ndio watakao tuchongea, kwa maana Minembwe imepasuka vipande. Kuna watu kabisa pale Minembwe 100% walikuwa wanasubiri FARDC kwa hamu kubwa na kwa heshima kubwa, na wako wengine walitaka Twirwaneho. Sasa hawa ambao sio wazaliwa wa pale Minembwe ndio wakaogopa, wakasema tukikaa hapa hawa wa Minembwe wanaosubiri FARDC Watatuchongea kwa wazalendo, kwa FARDC, tutakamatwa kama tukuku tukuku hivi twa kizungu, hatujui kuruka, piu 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 piu, tukimbie. Sasa hao wakatoka wakaenda na wenyewe wakapiga kona, wakaenda kwenye kijiji kingine ka Minembwe ambako sasa umetoka nje ya Minembwe Centre. Walikofika huko hao, maanake walichangamana na wale Wakongomani waliojifanya kujichanganya ndani ya Twirwaneho, na wenyewe wale Wakongomani mnaosikia mimi ni afande fulani, mara hapa na hapa ka video ameshatuma mimi ni afande fulani, hao wote walikimbia. Utajichanganyaje ndani ya Minembwe na video zako zinajulikana everywhere? Wao wakakimbia. Sasa huko walikoenda kwenye hako kwa kijiji kingine waliko, wakaanza kutengeneza mavideo mpaka siku ya jana Dimanche walitengeneza video, wanasema tuko ndani ya Minembwe, ona Minembwe njoo hii. Twirwaneho wao ambao wameshakimbia Minembwe Centre wameenda kwenye ka kijiji kingine, tuko mu agglomeration peuplée, ona ametundu video za uongo. Lakini Minembwe Centre ukweli ni kwamba imekamatwa waza waza, wale wale enda undau na waibu wako ndani ya Minembwe Centre, asikudanganye mtu. Ila hapo pengine walipoenda hao wasaliti ni bado ni Minembwe, lakini ndio vile vitongoji, ila Minembwe Centre waza waza wako pale. Sasa recommandation ambayo mzee wa habari mbichi nimepewa na vyanzo vya habari vyetu kutoka ndani ya jiji la Minembwe, vijana wa Minembwe wamesema hivi, vijana wa Minembwe. Sasa lile kundi ambalo lilikuwa linasubiri FARDC waibua wazalendo kwa hamu kubwa, lile kundi limeniambia mzee wa habari mbichi, wako tayari mchana usiku kuonyesha cooperation yao yote ku FARDC ili kuwaonyesha maeneo ambayo wanatakiwa wapeleka hata detector maanake wanasema sasa ratissage kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina wa ndani, kama kuna silaha, kama wako waliokuwa askari na wao wamesema wako tayari kusema ili jiji la Minembwe liwe safi. Na ukweli ni kwamba Minembwe watu wengi labda walikuwa wajui, Minembwe ndilo eneo la pili katika nguvu ya Rwanda kwenye vita hivi anavyopigana ndani ya Kongo. Nguvu ya kwanza ya Rwanda kijeshi, nguvu yake ya kwanza ya Rwanda kijeshi na tegemeo lake kubwa, majeshi hayaonekani Bunagana. Bunagana hayaonekani wala hakuna wanajeshi wengi, lakini katika nguvu ya kijeshi ya Rwanda kwa vita vyake vya ndani ya Kongo, Bunagana ni namba moja. Lakini namba mbili ni wapi? Ni Minembwe. Kwa hiyo vyote tunavyosikia Goma wako wengi, hata kama Goma ungeona askari 10,000 7,000 mle ndani ya Goma, sio nguvu ya kivita ile. Nguvu ya kivita iko Bunagana, iko na Minembwe. Kwa nini Bunagana namba moja? Bunagana kwa sababu ni eneo ambalo Rwanda inajua inaweza ikapeleka hata silaha zake za nchi ya Rwanda ndani ya Bunagana, na napoona amezidiwa ni rahisi bado kutoa hizo silaha na kuzingiza ndani ya Rwanda. Kwa hiyo Bunagana ukienda utakuta silaha, ila ni pepesi kuazimishwa kuwekwa silaha na kuziondoa haraka. Sasa kwa silaha ambazo sio za kuweka na kuondoa haraka, eneo ambazo ziko silaha nyingi ni Minembwe. Na hata hivyo tulitangaza kwamba Mienge wamekamata silaha nyingi. Mimi nilikutangazia kwamba Mienge kuko silaha nyingi, ila nikwambie hivi, silaha ambazo ziko Minembwe hizo zitakuwa sawasawa na silaha zenyewe ziko nchi ya Rwanda. Utofauti utakuwa ni yale mashar de combat, utofauti utakuwa ni mahelikopteri.
Sasa kuna maeneo ambayo haraka iwezekanavyo wazalendo wanahitaji wafanye na FARDC wapeleke mashine, sio macho, sio macho. Mimi nawapa siri za ndani sana, wakague maeneo muhimu sana. Kwanza Minembwe yako maeneo yamechimbwa mitaro mikubwa ambayo haijafunuliwa bado. Minembwe ziko silaha ambazo zilihifadhiwa toka mwaka wa 1996. Hapa nina maana ya 1996, wakati Askofu Jerome Gapangu angali askofu, vile vimagari vya diosese ya Uvira vinapeleka bado silaha kule. Kuna silaha zilizozikwa Minembwe hazijatumika toka miaka ile kwa maana depuis 1996 Minembwe hakuja kupiganwa vita, na walitumia Minembwe kama depo kubwa sana ya silaha nyingi. Sasa silaha za Minembwe hazikupelekwa tu hapa majuzi M23 imeingia ni za toka zamani maeneo mbalimbali. Kwa mfano maeneo ambayo nitaomba serikali ya Kongo iende kuiangalia kwa uwepesi sana. Kuna eneo la pale hospitali pale, waangalie pale kwa makini sana. Kuna eneo kwenye makanisa, waangalie kwa makini sana. Kuna eneo sokoni, waangalie kwa makini sana. Kuna eneo kwenye uwanja wa ndege ila aerodrome pale, waangalie kwa makini eneo lile sana. Kuna eneo hili hapa ambapo hizi video Ibu ametutumia nyingi, hili eneo la shule ya sekondari ambayo wamepiga picha na kuitu ile ile shule ya sekondari Minembwe ambayo inabeba ni jina la shule ya msingi alafu pia ni jina la sekondari AP Minembwe, NCT Minembwe, pale maeneo yale yaangaliwe kwa makini sana. Lakini pia maeneo mengine yatakayokaguliwa wananchi watasema. Katika vitu ambavyo jeshi la Kongo alitakiwi kuchukua retard ni pamoja na kufufua silaha zote zilizofichwa. Naona zile zilizoonekana mienge zilikuwa nyingi nyingi, depo nyingi nyingi sana mienge pale. Sasa Minembwe ni zaidi ya pale. Hizo silaha kwanza zikichukuliwa, serikali ya Kongo izichukue zote, itafanya hata kama kutatokea rebelio yoyote, hiyo rebelio haitakuwa na nguvu na kiburi, kwa sababu watajua wanaanza zero. Lakini bila kuzifufua hizo silaha na kuzichukua zote, bado Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo bado wanaweza kuanzisha rebelio na kuambia watu vifaa tuko navyo, na ni kweli wako navyo. Kwa hiyo kwanza lazima viondolewe ili akili yao ianze ya zero. A zero. Serikali ifanye hivyo haraka, na ninaamini kwa sababu tuko na Fatshi Beto mwanaume Yambaletu TV imejaa kwenye akili yake, hiyo message haina shida. Na hivi karibuni, kwa sababu waibu nao wako yasho yasho, hilo jambo halina upinzani.
Juu ya kuhusu Minembwe, ndiyo Minembwe kuko fasi tatu ine zenye bale batu wanaficha vifao yabo. Uambie benye biko pale Minembwe, mubambie hivi, ile fasi banachia stoke ya mavi ya ngombe, batie nani testere pale, batakuta kuko mabundu kila fasi kwa mnakuta huko stere ya mavi ya ngombe, kwa banatupiaka mavi ya ngombe asubuhi pale kuko mabunduki, ndio fasi banaficha mabunduki. Na ukiangalia unaanza angalia yulu ya ile mulima kuko ingine mwingine iko pale kuko kama nyumba moja iko fasi yake mpori yulu ya Minembwe, unavuka ile mtoni ya Minembwe huko nyumba pale, mwile nyumba ile ndio inakuwa depo yao ya kwanza tangia mbele.
Wakati sisi tulitumika pale, nilitumika pale, nilikuwa komanda la polisi pale Minembwe, nilikuwa chef S3, niliyua ile nyumba. Abakuwa napenda sisi tufike pale. Ukifika pale kulikuwa kuna kwa bagarde bana kuambia hapa kufikake mtu. Sasa wakati huko kwa pale watu tulikuwa tunaogopa jua tulikuwa na force. Na ile nyumba inaonekana pale kuko vitu vya mingi, kuko vitu sama makaburi makaburi, njoo kwenye banazikazika vitu yao mule mukanisa, ile kanisa Katolike ile kule kwa aretare, kuvunja ile aretare ile, mtaona pale mule mu hospitali ile hospitali yabo pale kwa hospitali pale mtaona vye biko pale seke njo fasi banafichaka vitu yabo pale, njo ile tunapenda kuonyesha ile mwangaza antuka, mwangalie zile nyumba huku ingine nyumba huko pale pale kusantre pale kwende ngambo ya yulu kukale kamtoni kabu kana shuko natenda kule kusoko unapanda na kale kamtoni yulu hivi kuku imwa nyumba inakuwa kule, ile ingine inakuwa ni depo yabo kule yulu pale pale Minembwe pale centre pale unatoa pale mwile biro yabo ya yenyewe walikuwa natia ya territoire ile zile balijenga pale. Mwangalie pale uko masantrale mbili biko nazo pale, mnakuwa vitu pale bamushi biko pale, mbafunge bote, mukamate pale bamushi ndio balikuwa nasomba vifao kuya kutia bana yo fasi huko vifao bale bamushi mbafunge kabisa mzuri, kamba kutakata bata denonse kila fasi kuko vitu. Njo ile tunapenda kuwaelezea kuko bamushi biko pale, kuko bafulero biko pale, bale bangindu biko nabo mule bale walikuwa bana baretenire nabo pale, batamiambia kila kitu. Sawa grupe, mchana mwema, tuko pamoja. Mfanye ile kazi ile, mfanye ile kazi na ile fasi ile avi pige ile kilima yabo ya kiviringo ile ya chungu ile njo mwemuko kila kitu avi kipiga muli na bombarde mule bombe za mzuri, hapana ubudogo, zile bombe za santone njo zinapiga pale. Antuka mtaona vyote vinaisha na mwingine itabakia na amani na mtafaa kazi mzuri.